Alhamisi ya Oktoba 14 mwaka 1999 ilianza kama zilivyo siku nyingine za kawaida. Watu waliendelea na shughuli zao kama kawaida. Hata hivyo, ilipofika mchana, mambo yakabadilika. Watu wakiwa kwenye shughuli zao, wimbo wa taifa ukasikika kwenye redio na televisheni. Watu wakashtuka na kusikiliza kinachofuata. Hazikuwa habari nzuri, ilihuzunisha. Ni miaka 21 imepita, bado Watanzania wanakumbuka sauti ya huzuni ya rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa iliyotangaza kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Rais Mkapa akawatangazia Watanzania kuwa Nyerere, ambaye alilazwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas jijini London, amefariki dunia saa 4:30 asubuhi kwa saa za Tanzania, alikokuwa anatibiwa tangu Septemba 24.
Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.
Habari za kuugua kwa Mwalimu Nyerere na kulazwa katika hospitali nchini Uingereza zilikuwa zinaandikwa na magazeti mbalimbali, na moja ya magazeti ambayo yalitangaza kwa kina kuugua, kulazwa mpaka kifo cha Mwalimu Nyerere ni gazeti la Mtanzania lililokuwa linamilikiwa na kampuni ya Habari Corporation Limited. Mhariri mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Salva Rweyemamu alisafiri mpaka Uingereza ambako pamoja na mambo mengine alikwenda mahususi kuripoti habari za Mwalimu Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa Tanzania. Rweyemamu anazungumzia mazingira ya jinsi walivyokuwa wakipata habari za Nyerere na kuziripoti.
Mwalimu alikuwa anaumwa, akaenda Butiama wakati fulani, akatoka Butiama akarudi hapa kujiandaa na safari ya kwenda Uingereza. Katikati pale tukapata habari, lakini baada ya kuwa ameondoka, nafikiri ndio habari sasa zikathibitishwa kwamba Mwalimu alikuwa amekwenda Uingereza kwa ajili ya kutibiwa. Ugonjwa hatukujua, lakini tulijua Mwalimu anaumwa. Kwa hiyo kimsingi ndivyo tulivyojua. Tulijua kwanza kupitia njia za kawaida za uandishi wa habari, lakini baadaye ikathibitika. Sikumbuki, haikuwepo taarifa rasmi ya serikali, lakini ilithibitika kwamba Mwalimu amekwenda kutibiwa Uingereza. Habari ya kwanza tuliandika kwamba amekwenda Uingereza kutibiwa. Habari ya kawaida, habari haina vitu vingi, ni kwamba ni kweli kwamba Mwalimu amekwenda Uingereza kutibiwa. Kama nilivyosema, ugonjwa hatukujua, ugonjwa umekuja kujulikana baadaye, lakini tuliandika kama habari ya kawaida, haina matatizo yote kwamba Mwalimu amekwenda London kutibiwa, na ulikuwa ni ukweli. Habari zote tulizoziandika za Mwalimu hazikuwa na matatizo kabisa. Kuna watu hakutaka mambo yale yaandikwe, na wakati huo ni nyakati tofauti na za sasa. Uwazi haukuwa mkubwa sana, utandawazi ndio ulikuwa unaanza duniani. Kwa hiyo tukaandika, hatukupata matatizo. Ukiandika kitu cha kweli, hata kama mtu anataka kusumbua, hatimaye atafika mahali atashindwa, kwa sababu kuna ukweli ndani yake. Tatizo ukianza kuungaunga hivi na kutengeneza tengeneza, kubuni habari, hapo unaanza kupata matatizo na sio tu na serikali, na watu wengine. Unaweza kuandika habari ya benki, habari ya nini, institution yote hivi inaweza ikalalamika kwa sababu ya mambo uliyoandika.
Ikumbukwe kuwa Nyerere ambaye alikuwa baba wa taifa la Tanzania alifariki dunia baada ya kupigana vita dhidi ya maradhi ya ugonjwa wa leukemia kwa wiki kadhaa akiwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas nchini Uingereza.
Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote.
Tofauti na sasa ambapo teknolojia ya habari imekuwa kubwa, hali haikuwa hivyo miaka 21 iliyopita. Hakukuwa na mitandao ya kijamii na upatikanaji wa habari haukuwa rahisi. Hata hivyo, habari za Nyerere ziliwafikia Watanzania kupitia vyombo vya habari vilivyozoeleka kama magazeti, redio na televisheni.
Kwetu sisi kama gazeti, kama magazeti wakati wa magazeti ya Habari Corporation, Tulichofanya labda kupunguza huo ugumu huo, baada ya kujua kwa mwalimu amekwenda nje kutibiwa, wenzangu wakaniomba, nadhani kwa sababu zao wenyewe, kwa bwana, maadamu mwalimu amekwenda kutibiwa na una watu wako huko unawajua jua Uingereza, nenda Uingereza hivi utusaidie kuweza kupata habari. Kwa hiyo mimi nikaenda Uingereza kwa shughuli mbili hizo, kuwaona niliokuwa nawajua nisiowajua, lakini vile vile kwa ajili ya kupata habari za ugonjwa wa mwalimu. Uzuri ni kwamba kwa sababu nilikuwepo pale, ugumu ulikuwepo na kwa mfano mimi nilikwenda nilikuwa nakwenda hospitali, labda nieleze kidogo. Nilipofika pale, kwa sababu mimi wakati huo siishi Uingereza, lakini napajua, nimesomea huko na nini, nikawatafuta watu gani watanisaidia. Kwa hiyo nikawatafuta Watanzania nilikuwa najua. Mtanzania wa kwanza nimemtafuta ni Tido Mhando, yuko BBC pale, ndio anaongoza BBC. Nikasema nikimjua huyu nikaelewana naye huyu ataniongoza. Kwa hiyo tukaenda tukazungumza na Tido akasema itakuwa vizuri kufanya pamoja hivi. Kwa hiyo nakumbuka mimi siku ya kwanza tumekwenda hospitali Guy and St Thomas inaitwa, nikwenda na Tido. Tumetoka pale BBC, tumevuka daraja upande wa pili wa London, tukaenda kumuona, ndio siku ya kwanza. Baada ya hapo nikawa nafanya kazi na Vicky Ntetema. Vicky Ntetema yule mama ni mwandishi wa habari hatari sana, mzuri sana. Kwa hiyo wakati huo nakwenda na Tido, nakwenda kwa hiyo ugumu wangu ule wa kupata habari ukapungua, kwa sababu tulikuwa kama timu hivi. Na tulivyokuwa tunafika hospitali tunawajua watu fulani fulani hivi waliokuwa wasaidizi wa mwalimu. Mzee Mkanzabi sasa si yuko wapi? Dr. David Omeri Mwakyusa ndio alikuwa daktari wa mwalimu pale. Wanatusaidia, hawataki kutoa habari na hawakutii moyo uendelee kuuliza maswali wala kuona vitu gani, lakini wanakupokea, wanakusikiliza, mnasalimiana kama Watanzania na nini. Katika kusikiliza pale unapata habari yako taratibu. Lakini upande mwingine tulikuwa tunapata habari. Kumbuka wakati huo mwalimu amekwenda Uingereza, walimpangia flat, alikuwa kwenye flat moja pale, apartment moja, na akaenda na familia. Na katika familia alikuwepo Makongoro huyu, Makongoro Nyerere, mwanasiasa maarufu sasa hivi. Wakati huo hajawa mwanasiasa maarufu. Makongoro Nyerere na Rosemary, wawili wale, kwa sababu nilikuwa nawajua vizuri sana na sote tunawajua, walikuwa ni source nzuri sana ya habari za mwalimu. Hata usipomuona we mwalimu siku hiyo, na hatukupata nafasi nyingi sana za kumuona, hata usipomuona utapata habari kupitia marafiki. Kwa hiyo kila jioni hivi mkishamaliza na nini na nini, utamtafuta Makongoro. Walikuwa wamepanga karibu na ubalozi wetu wa zamani wakati huo, maeneo ya Mayfair pale, Tasu ilikuwa inaitwaje, Hereford, si Hereford. Lakini kwa hiyo kila jioni tunakutana pale. Kuna visehemu vingi vingi vya kukutana. Kwa hiyo katika kuzungumza hivi unapata habari hii, unapata habari hii, unapata habari hii, unapata habari hii. Kwa hiyo ugumu ule ukapungua kwa sababu ya contacts na mtandao tulioutengeneza ili tuweze kupata habari.
Nyerere ambaye alizaliwa Machi mwaka 1922 huko Butiama, alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika kwa mwaka mmoja na baadaye kuwa rais wa kwanza, kabla ya kuwa pia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kustaafu mwaka 1985. Pengine kutokana na umuhimu wake kwa taifa, ndiyo maana gazeti la Mtanzania mara kadha lilichapisha toleo maalumu lililokuwa linatoka mchana ukiachana na lile la asubuhi.
Tulitoa gazeti la mchana kwa kichwa cha habari kile cha Mwalimu haamki tena, kwa sababu tulikuwa na uhakika kabisa kwamba mwalimu alikuwa amefika mwisho. Na tukasema hii sio habari ya kusubiri asubuhi ukaandika kwenye magazeti mengine. Tutoe gazeti la mchana lenye habari hii moja kuhusu mwalimu. Nakumbuka kifo cha mwalimu na kabla sijasema, nadhani si habari gazeti la mchana tumelitoa kwenye mara chache sana. Moja ni mwalimu, nadhani kabla hapo tulitoa wakati amekufa Rugambwa, Kardinali Rugambwa, na kabla, na mara zote tulikuwa tumejiandaa. Mnajiandaa, kwa mfano wa mzee Rugambwa yule tumekwenda wiki tatu kabla hajafika mwisho. Tumekwenda tumezungumza na watu. Kwa hiyo hata mwalimu tulikuwa na information ya kutosha. Kwa hiyo tukaamua kutoa ile kwa sababu ile ilikuwa ni habari kubwa. Nakumbuka kifo cha mwalimu ni tukio kubwa sana la nchi. Ukiondoa tukio la uhuru, wengine sisi tulikuwa wadogo hatukumbuki, ukaondoa labda muungano, ukaja kwenye Azimio la Arusha, Ukaja labda kubadilisha rais, mzee Mwalimu anaondoka. Tukio lile lilikuwa tukio kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kulitolea makala maalum, supplement maalum ya gazeti. Ndio ilikuwa busara yake tu. Tukio kubwa, jambo kubwa linahitaji treatment ya tofauti kidogo. Treatment kubwa na ya aina tofauti.
Ugonjwa wa Nyerere hadi kifo chake ilikuwa ni jambo la mshtuko mkubwa, si nchini tu, ila Afrika na duniani kwa ujumla. Waandishi wa habari nao hawakuwa na kazi rahisi.
Nilikuwa nakuwa mwangalifu sana katika kazi ya uandishi. Kwa sababu kwenye uandishi tunajua kwamba bwana, usiingie mahali ambapo ukafa leo ukashindwa kuandika story ya kesho. Ndio principle ya kwanza. Kwamba ni lazima uweze kujilinda wewe kusudi uweze kuandika hiyo kilichokupeleka huko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inanisaidia sana. Lakini kuna mahali unaitwa polisi kuandika statement, unafanya nini? Mengine sitaki kuyazungumza sana kwa sababu yamepita na wakubwa hao. Siku moja kuna mzee mmoja ashafariki sasa, alikuwa State House wakati huo, tukampeleka mwandishi sisi, labda nitoe mfano huu. Na mwandishi mwenyewe ashafariki, wote wametangulia mbele yake huko. Akaenda State House pale kuulizwa kitu. Wakati huo nafikiri mzee Mkapa alikuwa yuko kwenye mwisho mwisho mwa kipindi chake cha kwanza, kama hivi tulipo kwenye uchaguzi huu. Na kwa hiyo akaenda yule akakutana na huyo mzee, akamuuliza maswali. Yule mzee alimtisha kiasi kwamba yule kijana amerudi. Tuko mjini pale, ofisi zetu ziko mjini pale. Anatoka jasho kabisa. Unajua jasho lile ambia vipi mwenzangu, imekuwaje? Imekuwaje? Achana mzee, ngoja kwanza nikae chini nitulie. Baadaye ndo akanieleza. Sasa mimi nikajaribu kumpigia simu. Niliyasikia huko sio ya kusema. Lakini hizo ni situations nyingi unakutana nazo, unakwenda polisi, andikisha statement hii habari. Siku moja tuliwahi kuandika habari hapa kabla ya uchaguzi wa mwaka 90 na 2000. Tukaandika habari ya ukweli, tumeipata ina uhakika na nini, kwamba serikali imeleta vifaa vingi vya kijeshi vya kupambana na wananchi kwenye uchaguzi. Magari ya deraya yale, sijui nini na nini. Sasa yani simu zile unapigiwa simu na wakati hatuna za mkononi ya. Mpaka tukaambiwa kaandikishe statement. Nikasema sawa, tukaenda tukakaa pale Central pale siku nzima. Mpaka nakumbuka mtu mmoja mkubwa sasa rawesha staafu akatununulia chips, akatununulia soda, lakini mpo pale hamuondoki. Mwisho alivyo kwenye kama saa 12 hivi jioni, saa basi bwana, wakubwa wamesema ondokeni, lakini kesho rudini hapa. Siku ya pili tukarudi. Kwa hiyo yapo mazingira ya namna hiyo, na sitaki mimi ni sehemu ya kazi. Ni sehemu ya kazi, kwa hiyo ni sehemu muhimu ya kazi.
Habari za Nyerere ziliandikwa mfululizo na magazeti tofauti, lakini kuna kichwa cha habari cha gazeti la Mtanzania ambacho kilishtua zaidi. Kilisema, Nyerere haamki tena.
Ukishakuwa umeandika habari, lazima uipe kichwa cha habari. Kwa hiyo unafikiria, unasema habari hii nimeshaikamilisha. Sasa hivi nasikia kuna mtindo tofauti. Watu wanaanza kuandika vichwa vya habari ndio wanaandika habari. Zamani sisi ni lazima uandike habari ile ikamilike. Ikishakamilika na kichwa cha habari ukiandiki wewe, anakiandika sub editor. Na wala ujipi jina, huwezi kuandika Salva Rweyemamu, unaweza kufukuzwa kazi. Anaandika news editor wako. Kwa hiyo tulichofanya sisi tulikuwa tunafuata utaratibu huo, tuna habari imemalizika na nini na nini, kichwa cha habari kina. Na mimi kwa sababu nilikuwa Uingereza, mara nyingi sana nilikuwa nasaidia vichwa vya habari. Kichwa cha habari kilichonipa tabu, kile tulichoandika kwamba mwalimu haamuki tena. Kitokea nini? Tulichofanya mimi katika nilikwenda nikamuona, nilikwenda hospitali, sikumuona mwalimu. Na wakati huo alikuwa hali yake imebadilika, imekuwa mbaya. Nikazungumza na Dr. Mwakyusa, nikazungumza na waliokuwepo pale, nikarudi kaingia mjini, nikasubiri jioni ile tunapokutana na Charles Makongoro. Kwa hiyo katika kuzungumza Makongoro bwana akasema, bwana leo sina hali nzuri kwa sababu hali ya mzee sio nzuri sana. Akasema vipi, imekuwaje sasa? Habari walizotupa sidhani kama mzee bado ni mzima sana. Yeye akatumia term ya Kiingereza inaitwa clinical dead, sio term yangu, ni yako. Kwa hiyo sasa nikasema maana yake nini? Akasema maana yake sijui yule mzee Nadhani hatunaye tena. Unaelewa maelezo kama hayo na maelezo ya mtoto akimzungumzia baba, unaelewa sasa, unasikiliza, una observe. Kwa hiyo tukaagana kwenye saa 5 6 hivi usiku, mimi narudi kwangu nilikokuwa naishi na wao walikuwa karibu pale. Usiku mzima ule nafikiria namna ya kuandika ile habari. Unaiandikaje? Huwezi kuandika kichwa cha habari kwamba mwalimu amefariki dunia kwa sababu alikuwa hajafariki. Huwezi kufanya nini? Lakini wakati huo kimsingi serikali ya Tanzania ishajulishwa kwa bwana, hali ilivyo hivi ni jiandaeni kidogo, kama mnahitaji mambo ya kufanya maandalizi jiandaeni. Kwa hiyo kanisumbua mpaka asubuhi nahangaika saa 4 hivi ndio nikapata kichwa hiki cha habari, Mwalimu haamki tena. Kwa hiyo nikatoka mimi nikaandika mambo yangu kayaweka vizuri na nikawapigia Dar es Salaam. Na nikampigia mtu mmoja, sikupiga newsroom, nilikuwa namtafuta mtu mmoja, Dr. Shaw. Dr. Shaw ndio nilikuwa nimemwacha hapa. Yeye ndio alikuwa acting managing editor wakati huo. Kamwomba bwana, sikiliza. Habari hii nakuletea inakuja kwako moja kwa moja, isome na headline usibadilishe. Kwa sababu headline ile, kichwa kile cha habari kilikuwa kinatusaidia, kinalilinda gazeti kwanza. Tunasema mwalimu haamki tena, lakini wakati huo hujasema mwalimu amekufa. Kwa hiyo uko katikati hapo, unasema kitu lakini ukisemi. Kwa hiyo ile itupa tabu, lakini headline nyingine tulikuwa tunakwenda nazo hizo taratibu, kwa sababu nyingine zilikuwa kama unavyokwenda kumuona mgonjwa wa kawaida. Tofauti ilikuwa kwamba huyu ni mgonjwa sasa asiyekuwa wa kawaida, kwa maana ya kwamba ni rais wa nchi, baba wa taifa hili, mtu mwenye heshima sana, kwa sababu hata habari zile wakati tunaziandika sisi tulikuwa tunazipima sana, tusilete habari ya kutisha sana watu. Matumaini ya watu kwa mwalimu yalikuwa makubwa, na ndio maana umeona mwalimu amebaki hivi miaka yote hivi, bado ana jina lako lina nguvu sana, lina nguvu. Mwalimu ana wasemaji, ukimsema leo hapa huhitaji kuambiwa huyu anatoka huku, unaweza kufika South Africa huko, ana wasemaji wengi. Kwa hiyo tulichokuwa tunapata tabu ni hicho kwamba bwana tunawapa watu habari kiasi gani bila kuwatisha. Tunawapa watu habari zipi na za mwelekeo upi. Lakini hatimaye ndio hivyo tulijitahidi, na nadhani katika mazingira yale haikuwa rahisi, lakini ndio hivyo, ndio majaribu yenyewe, ndio test za uandishi hizo.
Umoja na mshikamano wa Watanzania ni matunda ya Mwalimu Nyerere, na ndio maana kifo chake si tu kiliacha simanzi nchini, lakini pengo ambalo haliwezi kuzibika. Siku ambayo Nyerere alifariki ilikuwa ngumu kwa Watanzania wengi. Bila shaka hata vyombo vya habari vilijikuta katika wakati huo huo.
Siku iliyofariki nakumbuka, na nadhani nilitoka kwangu huko nilikokuwa naishi kwa kawaida, nikapanda train pale kutoka kwangu kuja mpaka katikati ya London, nilikuwa dakika kama 25 hivi, nikateremka, nikampitia Viki. Tumezungumza bwana. Tukaenda na Viki hospitali. Tumepanda pale, sio ilikuwa ghorofa ngapi sikumbuki. Kawaida ulikuwa ukifika hivi unakuta walinzi. Siku hiyo hatuna mlinzi. Hakuna mlinzi. Tukasha, kwanza tukaulizana na Viki, imekuwaje leo hamna walinzi? Tukaingia ndani. Kwa sababu nafikiri chumba chake ulikuwa unaingia hivi kuna chumba pacha wanakaa walinzi na madaktari wake na wasaidizi wake, and then una chumba chake. Nani akasema naingia ndani mimi mara moja niangalizie wasije wakaona kama tunaingia ndani kinyemera. Viki akaingia ndani. Mimi sikuingia. Katoka Viki anatetemeka. Sasa nini Viki asema mwalimu amefariki, nimemkuta. Wameshatoa sasa, kwa sababu wakati huo alikuwa kwenye mashine, sio? Kwa ametoa mipira ile akakuta na nadhani na damdamu hivi kidogo na nini na nini. Kwa hiyo ndio siku yenyewe. Kwa hiyo tukatoka pale mimi na Viki, yani hatukuzungumza mpaka tumerudi kwenye newsroom ya BBC pale. Kimya, tunatembea tu. Fika pale ndio of course baada ya muda ndio mzee Mkapa nafikiri akatangaza huku. Mimi nilikuwa bado Uingereza, hata mazishi mimi nilikuwa sijarudi hapa. Kwa hiyo ilikuwa siku hiyo ilikuwa ni ndio hivyo tena. Ndio niliona mimi siku hiyo. Baada ya pale habari zilikwenda sasa mfululizo sasa. Kwenda mfululizo, serikali ya Tanzania imetangaza sio mipango ya mazishi. Kwa hiyo sasa senta kubwa ya habari ikawa sio London tena. Senta kubwa ya habari ikahamia Dar es Salaam, ikahamia Msasani kwa Mwalimu pale. Na of course London sasa ikabaki ile kwenda kuchukua mwili. Na mnakumbuka serikali ilituma ndege maalum, ndege ya Air Tanzania kwenda kumchukua kumleta huku. Kwa hiyo ile baada ya kufariki habari ikahamia Ikahamia kwenye familia, ikahamia kwenye serikali, ikawa ni rasmi sasa. Na wakati huo sasa serikali ikaanza kualika watu, wakaja watu, kama nakumbuka watu maarufu walikuja sana, alikuja waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani hapa, Mama Madeleine Albright. Kwa hiyo baada ya hapo ndio hivyo ukawa ni msiba sasa wa kawaida, lakini msiba mkubwa wa kitaifa, ndio tofauti yake.
Tulishuhudia kuagana na baba yetu mwenzetu Mwalimu. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu Mwalimu. Tulishuhudia kuagana na baba yetu mwenzetu Mwalimu. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu Mwalimu. Ai, taifa, taifa lote, Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote, leo kwaheri baba. Ai, taifa, taifa lote, Afrika we, Afrika yote, dunia, dunia yote, yeah. Kwaheri baba.
Siku zimepita na sasa imetimia miaka 21. Waliokuwepo wakati huo ukiwauliza ni jambo gani wanalikumbuka kwa Mwalimu Nyerere, kila mmoja atakuwa na maoni yake tofauti.
Yaani unamisi uongozi. Unakuwa na kiongozi ambaye akisimama kusema kitu kuhusu jambo kila mtu anasikiliza. Sio Tanzania, Afrika inasikiliza, dunia inasikiliza. Alikuwa ni mzee, unajua kwanza uwezo wake kama yeye, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuarticulate mambo, kufafanua mambo hivi, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini vile vile ni kiongozi ambaye alikuwa na misingi mikubwa sana isiyoyumba kabisa. Alikuwa ni kiongozi anatumia sana haki, fair, fair president, unajua. Kwa hiyo na ndio maana nimesema mapema kwamba jina la Mwalimu ni vigumu sana kufutika kwa sababu leadership aliyoiacha, utu wake ile na ndio maana iko huko mchakato wa kumfanya mtakatifu, sio? Sasa mwanasiasa la utakatifu wapi na wapi, lakini hiyo inakuonyesha nguvu ya Mwalimu kama kiongozi. Kwa hiyo kwa kweli hali yake na level yake ya uongozi ilikuwa ya juu sana. Ndio kitu na kimisi leadership ya, na nina uhakika kwamba kama Mwalimu angeendelea kuishi, kuna mambo tusingeyaona wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, kuna mambo nadhani yasingefanyika wakati wa Mzee Jakaya, na kuna mambo yasingefanyika wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Nadhani kuna mambo angesema hapana, ili msilifanye, ili twende hivi, ili twende hivi. Lakini ndio hivyo, time imefika na kila mmoja wetu atakwenda huko huko. Tuendelee kumwombea tu.
Kwa vijana waliozaliwa mwaka 1999 sasa wamefikisha umri wa miaka 21. Kuna wanaosoma vyuo vikuu na wengine wanafanya biashara zao, kila mmoja na maisha yake. Hilo linadhihirisha kuwa miaka imekwenda kasi sana tangu kifo cha Nyerere. Tuzidi kudumisha umoja aliotujengea.
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, alikuwa binadamu kama wengine wote, lakini ndio ametangulia na sisi sote tutakwenda huko. Kwa hiyo lakini ni mtu ametuachia taifa zuri, taifa imara, taifa lenye nguvu, taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano na tuvidumishe tu, nadhani hivi ndio jambo kubwa.
Hiyo ndio iliyokuwa Tanzania tunayojaribu kuijenga.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi,